TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al-Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al-Haajar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Safari ni hatua, na siku zote hatua 1000 zinaanza na hatua moja. Kutoka katika makao makuu ya taasisi ya Al-Hikma eneo hili la Temeke jijini Dar es Salaam katika nchi ya Tanzania, tunaianza safari kutoka hapa kuelekea kutafuta mji uliokosa bahari Morogoro, kwa ajili ya rihla fupi ya kidawa inayoongozwa naye rais wa taasisi hii ya Al-Hikma Sharif Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdali. Usiku wa leo baada al-maghrib atakuwa na muhadhara pale katika msikiti wa Masjid Al-Haq, na mada yake kuu akikwambia mazingatio yanayopatikana katika jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala linalomaanisha Al-Wahhab, ama kwa Kiswahili mpaji. Lakini hilo kwanza tumsikie Sharifu akitueleza nini ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza, ikiwa mimi na wewe tunastahili ama mimi na wewe tunajitayarisha kuingia katika safari. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, pengine kwa ufupi tu tueleze nini ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza mtu atakapokuwa anaanza safari ama yuko ndani ya safari, Sheikh.
Alhamdulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema safari katika upande katika adhab. Adhab sio maana yake jahannam, adhab maana yake mtu anasikia mbovu, anapata tabu, anachoka. Mtume kwa kawaida yake kama anatoka alikuwa anasoma dua ya wakati anapanda punda, ngamia, alikuwa anasoma dua subhanalladhi sakhkhara lana hadha ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Alafu anasema dua, anaomba anasema Allahumma nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min amali ma tarda Allahumma hawwin alaina safarana hadha watwi anna bu'dahu Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fi al-ahli na'udhu bika min wa'atha'i safar wa ka'abati al-manzar wa su'i al-munqalabi fi al-ahli wal mal. Dua hii maanake Mungu tunakuomba tufanyie safari hii sahara kwetu, usijalie safari hii ya kuchoka, na watu wetu, familia yetu tunaacha awe salama, na sisi tulinde, tuko safarini, tulinde katika kila mbaya, na tujalie turudi salama watu wetu, na sisi tuko salama. Kifupi dua hili Mtume sasa alikuwa naomba Waislamu dua kama hii watu wasiache. Hii dua ni kinga na Waislamu, na dua silaha ya mu'min, na nyiradi hii ni kinga ya Waislamu. Mtume amefundisha wakati toka nyumbani dua ya kusoma wakati unaingia choo, azakumullah, dua kusoma wakati unatoka katika nyumbani, unaingia nyumbani, unaingia sokoni, wakati baada al-asr, usiku kabla hajaingia nyiradi, asubuhi. Yote nyinyi Muislamu yote kama atadumu na hii nyiradi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kupata hasad, hawezi kupata kwa uwezo wa Allah Taala uchawi. Allah atamlinda katika shari wa shetani wa insi. Naam.
Asante sana Sheikh, nikuache. Ndio kauli ya Sharif Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdali ambaye ni rais wa taasisi, lakini kikubwa akikusisitizia kuwa tudumu katika nyiradi ambazo ametuachia kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haswa tunapokuwa katika safari. Mimi na wewe nitakuletea yote atakayojiri kikosi cha Al-Haajar TV pamoja na baadhi ya wanachama wa Al-Hikma Foundation. Tunaianza safari kutoka hapa kuelekea Morogoro. Tuanze tu Morogoro.
Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.